Tarehe 3 mpaka tarehe 17. Karibuni sana.
Penda tuingie kumshukuru Mungu kwa maneno yako. Mwambie Mungu asante kwa kongamano hili, nimefika salama, tuko mahali hapa, tunaanza pamoja na wewe, tunakushukuru kwa kuwa hatimaye kongamano limefanyika na lipo live. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya alasiri hii. Umetupa kongamano tena katika mwaka huu, umetupa uhai tena katika mwaka huu. Tunakushukuru kwa sababu ni kwa neema yako tu leo tunaanza. Tunakualika Bwana Yesu, pokea shukrani zetu tunazokutolea kwa sababu umetusaidia. Hatimaye leo kongamano linaanza, hatimaye leo kongamano limekuwa. Bwana muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa neema tu, na kwa neema hiyo Mungu tunakupa shukrani. Asante Mungu kwa kuwa umetusaidia. Tunalianza kongamano hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunaanza kwa neema yako ya Bwana, katika jina la Yesu. Anga na likae sawa sawa, ardhi na ikae sawa sawa, mbingu na isikie kwa jina la Yesu ya kwamba mahali hapa tunaalika ufalme wa Mungu na haki yake. Yesu tawala siku zote za kongamano hili. Yesu tawala mahali hapa pa mkutano. Malaika wa Bwana watawale mahali hapa, mbingu na zitawale mahali hapa, ardhi na ipokee wokovu, ardhi na iachie wokovu, anga na liachilie wokovu, mashariki na itoe, kusini na itoe, magharibi na itoe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu tunakubariki, Mungu tunakutukuza, Mungu tunakuinua, tunakusihi Bwana uwe pamoja nasi siku zote za kongamano hili. Tunasihi uweza wako na neema yako. Nyosha mkono wako wa neema, nyosha mkono wako wa habari njema, na mkono mwema wa Mungu uwe pamoja nasi kwenye kongamano hili. Mkono mwema wa Mungu hautamalaki kwenye hili kongamano. Mkono mwema wa Mungu ukufunike, mkono mwema wa Mungu ukutunze, mkono mwema wa Mungu uwe pamoja na wewe. Neema ya Mungu na itamalaki, neema ya Mungu iwe pamoja nasi. Sifa, heshima na shukrani tunarudisha kwenye kiti cha enzi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.
Chote. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Bwana, karibu, tunakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu. Ndio. Twaomba msaada, bila wewe hatuwezi. Roho wa Bwana, bila wewe hatuwezi. Twaomba msaada, bila wewe hatuwezi. Roho wa Bwana, bila wewe hatuwezi. Twaomba
Msaada, bila wewe hatuwezi. Twaomba msaada, bila wewe hatuwezi.
bila wewe Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana.
Shuka kaa katika nchi ya ugeni, nchi ambayo hata wanyama hawawezi kupata maji ya kunywa, hata watu hawawezi kulima tena, nchi ambayo hakuna kijani, nchi ambayo kuna kiu. Isaka akashuka Akapanda mbegu. Amina. Kuna mahali ambapo utaenda kuishi, watu watakwambia hapa hakunaga wateja, lakini kwa kuwa ni mwaka wa kuongezeka kwako, hapo hapo ukifungua duka wateja watajaa, na utashangaa, na watu watasema huyu ni mchawi. Utawaambia mganga wangu ni Yesu, mimi sio mchawi. Huu ni uchawi wa Yesu Bwana, kwa sababu ni mwaka wa kuongezeka. Amina. Yawezekana katika maisha yako hujawahi kufanya jambo ukafanikiwa. Unaanzisha biashara zinakufa, unaanzisha biashara zinadorola, unaanzisha genge linakufa. Nataka nikwambie ya kwamba katika mwaka huu wa kuongezeka utaenda kuanzisha genge litakuwa kubwa, na hilo genge baadaye inakuwa supermarket. Sema amina. Amina, amina. Wewe mama lishe, utakapoanzisha kilo chache za kupika, au kama unapika chai unapika kidogo, lakini nataka nikwambie hiyo sehemu yako utauza zaidi na zaidi. Baadaye utakuwa na hoteli kubwa ya kitalii. Mwaka wa kuongezeka. Sema amina. Amina, amina. Kidogo kinaenda kuwa kikubwa, na hicho kichache kinaenda kuwa kingi, na utaongezeka na utastawi, utakuwa juu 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 zaidi. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ni mwaka wa kuongezeka. Isaka akapanda mbegu kwenye nchi yenye ukame, kwenye nchi yenye shida, kwenye nchi ambayo hakuna maji, visima vimekauka, kwenye nchi ambayo watu wanalia shida, yeye akapanda mbegu. Amina. Yeye akapanda mbegu na akavuna, na Bwana akaachilia baraka, akambariki Isaka. Endelea kusoma mtumishi.
Na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana.
Ndiyo. Mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi na akawa mkuu sana. Na ujumbe wetu unasema Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Anasema Isaka akazidi naye akawa mkuu. Sehemu ambayo kuna shida, sehemu ambayo watu huwa hawafanikiwi, wewe utakwenda kufanikiwa katika jina la Yesu. Sehemu ambayo hiyo ofisi watu huwa hawainuliwi, watu hawapandishwi vyeo, wewe utakwenda kupandishwa cheo katika jina la Yesu. Sehemu ambayo unaishi hata watu wakifuga kunatokea ugonjwa. Maanake kuna sehemu zingine ukisema nifuge kuku mdondo, ukisema nifuge sijui mbuzi, mbuzi sijui wanapata ugonjwa wasotoka, mara sijui nipande hiki kinakufa. Umelia sana, umetembea kwenye shida, umesema hapa mahali hapafai, naishi lakini maisha ya tabu. Pengine umewaza kulogwa, pengine umewaza kuna shida, lakini nataka nikwambie kupitia kongamano hili Bwana anakwenda kukuinua. Bwana, ujumbe huu ni wa Bwana, sio ujumbe wa mwanadamu. Wako wapi washindi? Waanze kuchapa makofi, waanze kushangilia, maana ni mwaka wa kuzidi na kuongezeka. Haleluya, haleluya, amina, amina. Wapendwa, hatukuja hapa kupoteza muda. Hiki sio kikao cha kawaida. Hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai, na Bwana anakwenda kuachilia baraka, na baraka hizo zimiminike kwenye maisha yako. Baraka kila mahali, kila utakachoenda kuanzisha ukaweze kustawi. Amina. Endelea kusoma mtumishi.
Akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi.
Ndio, ndio.
Hao Wafilisti wakamhusudu.
Huyu bwana akawa na mali, akawa na mifugo mingi, na akawa na wafanyakazi wengi. Ndivyo itakavyokuwa kwako, sema amina. Akawa na mali nyingi sehemu yenye shida, akawa na mifugo mingi sehemu yenye shida, akawa na wafanyakazi wa kufanya kazi, akaajiri. Nataka nikwambie leo umeajiriwa, Kesho utaajiri. Leo unakopa, kesho utakopesha, katika jina la Yesu Kristo. Unyonge unaenda kuisha, upweke unaenda kuisha, madeni yanakwenda kuisha katika jina la Yesu Kristo. Ni mwisho wa ukame, sasa ni mwaka wa kuongezeka. Mwaka juzi nilikuja hapa, kama mnakumbuka, tulikuwa na ujumbe mwaka wa kufundishwa na Bwana. Nakumbuka vizuri sana, walinunulia hata t-shirt ninayo. Nakumbuka vizuri sana. Sijui mwaka jana ujumbe gani, lakini mwaka juzi mwaka wa kufundishwa. Huu uwe mwaka wa kuongezeka kwako, na baraka za Bwana zikufuate siku zote za maisha yako. Haijalishi umeishi na huo ugonjwa miaka mingapi, haijalishi umeishi na njaa na dhiki miaka mingapi, haijalishi ndoa yako ina mateso miaka mingapi, Bwana anakwenda kuinua msaada, Bwana anakwenda kugusa maisha yako, hutabaki kama ulivyo. Amina, amina. Sasa hii inahitaji imani, inahitaji imani, inahitaji mtu ambaye analiamini neno la Mungu. Na kama umefika hapa, umetoka mbali, Bwana hatakuacha. Na najua unayo imani kwa sababu umetoka mbali, umetoa nauli, hiyo ni sadaka yako, umetoa muda wako, hiyo ni sadaka yako. Bwana hatakuacha. Haleluya, haleluya, amina. Endelea kusoma mtumishi.
Na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake.
Hawa Wafilisti walimhusudu Isaka, lakini kumbe wao walifukia visima. Hebu sikiliza kwa makini mteule. Hawa watu walifukia visima, halafu wamemhusudu Isaka aliporudi pale ambapo aliishi baba yake Ibrahimu, pale ambapo kulikuwa na watumwa wa baba yake, na yeye ameajiri watumwa wengine. Haijalishi walifukia visima kwenye maisha yako, huyo mchimba kisima aliyetaka udumbukie kwenye hilo shimo, hutadumbukia kamwe. Chimba kisima hatadumbukia mwenyewe katika jina la Yesu. Yesu ni mfunga midomo, atakwenda kufunga midomo ya watu. Kwenye hiyo ndoa umekaa na mumeo, wala hakuna mtoto, upati ujauzito, mawifi wameongea sana kwamba unamaliza chakula cha kaka yao. Nataka nikwambie, Yesu ni mfunga midomo, atafunga midomo ya mawifi, maana watoto watakuja dabo dabo, utapokea mapacha katika jina la Yesu, maana ni mwaka wa kuongezeka. Haleluya, haleluya, amina, amina. Endelea msomaji.
Siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi.
Ndio, ndio,
Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi.
ndio. Sikiliza nikwambie, kinachosababisha mikwamo kwa mteule wa Mungu ni kwamba una kitu kikubwa sana, na adui anajua kwamba ndani yako kuna kitu kikubwa, hivyo amekukwamisha ili urudi nyuma. Lakini nataka nikwambie mteule, songa mbele. Leo tumeanza, na tunapoanza leo na kujengea tu kiu, leo na kujengea msingi, lakini kesho ndo tutaanza rasmi mafundisho ambayo yatakusaidia kufunguliwa kwenye vifungo, kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye majanga. Hivyo ukapange vizuri mambo yako ili usiache kuja hata siku moja. Amina, amina. Abimeleki anasema toka kwetu, kwa maana wewe una nguvu kuliko sisi. Maana ameona iko nguvu ndani yake. Lakini nataka nikwambie kupitia kongamano hili tutaomba maombi na utaenda na nguvu ya mafuriko kila mahali utakapoingia utakuwa na nguvu. Haijalishi wamekwambia toka, kila mahali utakapoenda nguvu za Bwana zitaambatana na wewe. Haleluya, amina. Endelea kusoma mtumishi.
Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko.
Ndio, ndio,
Isaka akarudi akavichimbua vile visima vya maji walivyovichimba Walivyovichimba siku za Ibrahim babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye.
ndio, Ndio. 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 Embu nataka utafakari kwenye maisha yako, kitu gani ambacho ulikuwa nacho kimepotea kwenye maisha yako. Unaweza ukasema zamani nilikuwa na bahati, zamani nikianzisha jambo lilikuwa linakuwa linawezekana. Na kuna wengine walikuwa hata na bahati ya kuokota hela, na kuna wengine walikuwa na bahati ya kupendwa na watu. Ukiingia sehemu watu wanafurahi, wanapenda uwepo ule, uwepo wako watu wanafurahia ule uwepo wako, watu wanafarijika. Lakini sasa hivi ukifika mahali utafikiri kama hakuna mtu aliyeingia. Na wengine wanavyokuangalia toka juu kwenye unywele mwishoni mpaka kwenye unyayo, wanakupandisha wanakushusha. Tena wengine wanasema huyu naye kaja saa ngapi, kafuata nini, kaja na usafiri gani? Sasa mbaya zaidi ukifika wewe wanainuka wanaondoka. Halo, kuna vitu ulipoteza, hivyo ni visima walifukia. Lakini linapokuja kongamano unakwenda kuchimbua chimbua kila kitu, baraka zako zinachimbuliwa, zinaibuka tena kwa jina la Yesu. Hakuna ukame tena, wewe ni mshindi, wewe ni mshindi. Haleluya, haleluya, amina, amina. Endelea kusoma.
Watumwa wa Isaka wakachimba katika bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Ndio.
Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu.
Ndio. Sikiliza, visima vinavyobubujika.